Tunaelekea kaunti ya Bungoma.
Na tunaarifiwa kwamba watu watatu wakiwemo mwanamke mmoja wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo baada ya kupigwa risasi na watu waliovamia duka la jumla na wafanyabiashara rejareja katika soko la Napara katika eneo bunge la Bumula usiku wa kuamkia leo.
Siku iliyotarajiwa kuisha kama siku yoyote ile baada ya kujipatia riziki iliisha sivyo, kwani watu wasiojulikana waliovamia wafanyabiashara walipokuwa wakifunga biashara zao, hali iliyowaacha wakiuguza majeraha mabaya ya risasi. Wakazi hao waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma walisema watu hao waliovamia saa 1:30 jioni walipokuwa wakifunga biashara zao na kuanza kuwamiminia risasi, huku wakiwajeruhi watatu na kutoweka kwa kutumia pikipiki.
Kasikia kwanza mlio wa risasi wakipika huyo kijana mwingine. Sasa sikuelewa ni nini, halafu nikasikia tu simama simama. Sasa nikasikia tu tena mguu ndio hiyo napigwa risasi.
Mwakilishi wadi wa Kamaiti Jack Wambulwa amekielekezea kidole cha lawama polisi wa eneo la Napara akidai kuwa wamezembea kazini, huku akimtaka kamishna wa kaunti ya Bungoma Stephen Kihara kuwahamisha kutoka eneo hilo.
Hawa majamaa wako hapa kwa mzaa, na hasa ingekuwa wamepigiwa simu ati kuna chang'aa, hakuna mtu angeuliza ati gari ama pikipiki. Chang'aa wanakimbilia haraka sana, lakini kukija kuwa ni usalama kuhusu wananchi, hawawezi shughulika, ili hali walikuja hapa kulinda mali na wananchi.
Wakazi wa eneo hilo vilevile wamewasuta vikali polisi wa Napara wakidai kuwa wao hujishughulisha na masuala yasiyo ya kuwasaidia wakazi. Polisi sasa wameanzisha uchunguzi ili kuwanasa wahalifu hao. Gentrix Ilusa, Runinga ya Citizen.